Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Alex Ndaga.
Naitwa
Alex Ndaga. Mimi nina matendo makuu mengi Mungu amenitendea katika madhabahu hii. Mimi mara ya kwanza alionileta katika madhabahu hii ni ndugu yangu, na kwa sasa ni mtumishi ameajiriwa, yuko Rombo.
Alikuleta ndugu yako.
Ndugu yangu ndio.
Makofi tafadhali.
Lakini nabii ulimuonekania na ukamtabiria mambo yake ya ajira na ameajiriwa na serikali, yuko Rombo.
Ameajiriwa na serikali.
Ndio.
Yuko Rombo.
Yuko Rombo. Baada ya kunileta hapa, kweli nilikuwa na moyo mzito sana, nilikuwa sijaielewa madhabahu hii, lakini baada ya siku zinavyoendelea kwenda naona nazidi kufunguliwa.
Ulikuwa na moyo mzito.
Nilikuwa na moyo mzito Wa kuamini Ndio.
wa kutokuamini. maombi.
Lakini naona siku zinavyoenda nazidi kuamini. Mimi kitaaluma mimi ni nafanya kazi za kudrili maji, mimi ni fundi. Nafanya surveyor pamoja na kuchimba visima vya mkono, na pia kuna kampuni ambayo nimeungana nayo, kama bosi anahitaji visima vile vya mashine, huwa naunganisha, kazi inafanyika. Nilipata kazi huu mwezi uliopita Simanjiro. Nikawa nimeenda Simanjiro, bosi wangu akasema nahitaji kisima cha haraka kwa hiyo cha mashine. Nikapeleka mashine pale, akamuita surveyor kutoka Dodoma. Akaja surveyor akafanya surveyor.
Jamani, tunasikiliza vizuri? Haya.
Basi akaja surveyor kutoka Dodoma akafanya surveyor, akawa amepima vizuri, ameweka bikoni zake kwamba maji yapo ya kutosha. Basi tukaja huko Arusha, nikafuata mashine nikazipeleka, tukadrili maji. Maji kwenye mita 70 tulipata maji kidogo tu kama tope, akatoka hatimaye kwenda chini hakuna maji. Pakawa panatoka vumbi kali, paka biti mpya ikaliwa ikaisha bila kupata maji. Tukaenda mita 120 ni pakavu. Ikawa zoezi limeshindikana.
Likawa limeshindikana.
Limeshindikana kabisa. Sasa bosi wangu akawa amewaomba ile kampuni, wakawaambia hebu naomba mnipunguzie bei ya mita kuchimba maji ili niangalie kama naweza mfanye survey mahali pengine nipate maji, kwa sababu hiyo mashine ikirudi Arusha nitakuwa nimezalilika kwamba nimeleta mashine alafu nimekosa maji. Basi kwa sababu pia huwa mimi nafanya survey, akaniomba akaniambia hebu wewe fanya survey maeneo mengine. Nikazunguka kwenye boma lake nikapata signal, nikawa nimeweka pointi. Tukahamisha zile mashine usiku ule ule, kwa sababu mvua ikinyesha mashine haziwezi kutembea, panatitia zile mashine ni nzito. Tukatega mashine sehemu ya kudrili maji. Basi kwa sababu ile biti ililiwa, kuna kifaa kikawa kimeliwa, ikabidi tuagize kwenye basi kutoka huku Arusha. Kikawa kimekuja saa 4 asubuhi. Tunafika kwenye mashine tudrili maji, walikuja nyuki, hatukujua walikotokea.
Walikuja nyuki wa ajabu.
Ndio.
Hamkujua walikotokea.
Ndio, wakazunguka ile mashine. Yule operator akashindwa kabisa ataingiaje ili kufanya ile kazi. Basi mimi akili ikanijia tu. Nikasema mbona kwenye madhabahu ya uwezo wa Bwana mimi ninapoabudu Mungu anawatendea makubwa watu, hebu ngoja basi nimpigie nabii simu.
Ukawaza.
Nikawaza hivyo.
Ukaona mbona pale kanisani nilipofika wanatendewa watu.
Kwa
ndio ukakumbuka sasa nimpigie simu huyu.
Nikakumbuka nikasema ngoja nimpigie baba simu. Nikakupigia simu, kweli ulipokea.
Nikapokea.
Nikakwambia tumepata mtihani, tunachimba maji lakini kimetokea kitu ambacho hatukiamini. Kisima cha kwanza tumekosa maji. Nilivyokueleza hivyo.
Njoo.
Kwanza nakumbuka kabla ya kupigia simu nilirudia vipimo kwenye ile signal wakati nyuki wamejaa. Vipimo vyangu vikakataa kabisa kwamba hakuna maji. Na nilikuwa nimehakiki vizuri, vikakataa kwamba hakuna maji. Baada ya kukupigia simu ukaniambia nimeshaliona tatizo.
Muhamisha akae pembeni, mnapiga story kanisani. Tuendelee.
Nabii ukaniambia kwamba nimeshaliona tatizo, tunaendelea, nitumie majina, tunaendelea na maombi na nyinyi endeleeni na kazi yenu.
Nikasema nimeshaliona tatizo.
Ndio. Ukasema endeleeni na kazi yenu. Ulivyoruhusu tu nikamwambia operator, nenda kwenye mashine endelea na kazi. Basi nikatoka na vipimo vyangu pale kwenye pointi nilipopima maji. Kwenda kupima vipimo vina sense kama kawaida kwamba maji yapo ya kutosha. Kweli operator akaingia kwenye mashine akaanza kuoperate kudrili maji. Ndani ya masaa 2 maji yalitoka.
Maji yakatoka.
Maji yalitoka ya kutosha.
Mliohangaikia siku nyingi. Baada ya kuliona tatizo maji yakatoka.
Maji yalitoka ya kutosha.
Mpe Yesu makofi aliyo hai.
Basi baada ya maji kutoka Nikawa nimempigia bosi, maana yake anafanya kazi Kenya.
Yuko Kenya.
Yuko Kenya. Nikampigia simu, nikamuelezea, nikampa huo ushuhuda. Akaniambia kwa kweli natamani sana nije niijue hiyo madhabahu.
Huyo baba raia wa Kenya akasema natamani nijue madhabahu.
Niwaone watumishi wa Mungu. Nije tumshukuru Mungu pamoja. Sasa akaniambia changamoto kidogo inayonifanya nichelewe ni kwamba nilikuwa na bajeti ya kuchimba kisima kimoja. Sasa hatimaye tumechimba visima viwili, kwa hiyo bajeti imekwenda tofauti. Lakini mpaka hapa nilipo namsubiri, huenda Mungu akijalia wiki ijayo nitakuwa naye hapa.
Makofi tafadhali. Kinachoendelea kwa bosi wake Mkenya ya kwamba kilichofanyika hapa maji yakatoka ni hivi na hivi, ni maombi. Na yule akasema natoka Kenya kwa ajili ya kushiriki baraka za Mungu aliyo hai. Makofi! Haleluya! Unakwenda kuwa kichwa ndani ya mwaka huu.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.